Mioyo yetu kwa sababu tumepewa siku. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha kwanza na jambo kubwa Bwana ametufanyia ni kutuweka uhai. Bwana asifiwe. Na kutupa uzima. Kwa hivyo shukuru kwa hiyo, kabla hujaanza kupeana mahitaji yako, mshukuru Bwana kwa sababu leo hii uko hai. Na wale walio nyuma, naomba kusongea viti vya mbele. Kama kuna kiti iko nyuma mbele yako, songea tu ili tukaweze kupatana pamoja. Ibada yetu ya kwanza, masaa imeenda, kwa hivyo sitachukua muda sana. Naomba tu ukae ukiwa tayari kusikia kutoka kwa Bwana, na Bwana atakuhudumia. Wapigieni makofi hao wanaokuja mbele. Asanteni, Mungu awabariki. Kama mbele yako kuna viti viko hapa, naomba tu mchukue nafasi muje. Wale walio nyuma kujeni tu hapa mbele, na Mungu awabariki mnapotii. Naomba Mr. Chairman akae na watu wawili tu hapa, Bwana J Mwakireti, sogeeni, hizo ziko hapo, ili wale watakao kuja nyuma yenu wapate nafasi huko nyuma. Nasalimia mwenzako, mwambie umebarikiwa. Mwambie tu vizuri afurahie. Labda hakuna mtu amemwambia kama amebarikiwa. Hata yeye mwenyewe anaweza kuwa kuna shaka ya kwamba amebarikiwa, lakini unapomwambia amebarikiwa anaamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumebarikiwa, tumepewa utajiri mkubwa wa kuwa hai siku ya leo. Naomba tuketi. Haleluya. Nachukua hii nafasi kushukuru Mungu na mtumishi wa Bwana kunipa hii nafasi ya kusimama mbele yenu kulileta neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa sichukulii ikiwa kawaida, lakini ni nafasi Mungu huwa anatupatia. Bwana Yesu asifiwe, kupitia mtumishi wake. Kwa hivyo nashukuru, nashukuru kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wetu, karibuni tena katika ibada zetu. Tuendelee pamoja na nyinyi na mjiandae kutembea na Bwana. Bwana asifiwe. Wageni wote, watu wetu wa Kamtonga, karibuni sana. Tumekuwa tumepezana sana, lakini leo Bwana ameifanya siku. Mjisikie huru, mjisikie nyumbani mwa baba yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii inakuanga ni ya vijana, especially wakiwa wamefunga shule. Kwa hivyo nitaongea mambo mengi nikiaddress vijana wetu, na neno la Bwana linafikia kila mmoja. Uwe wewe ni mama, ni mzee, ni mtoto, ni kijana, neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma Waibrania 4:12, neno la Bwana linafikia kila mahali. Huwa linagawanya mifupa na mafuta, linagawanya nafsi na roho. Kwa hivyo linafikia hata huko kwa mwili wako, inagawanya vitu vyote. Kwa hivyo neno la Bwana linafikia kila mmoja katika ile age yako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kunena habari ya usikate tamaa. Usikate tamaa, never give up. Na tutasoma Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza. Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza, na nitasoma. Kama kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili anisomee. Naona hakuna, nitasoma. Haleluya. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipate haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nimalizie huu mstari mwingine wa 7. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mfano wa mwanamke ambaye alikuwa mjane, ambaye alikuwa anadai haki yake kwa maadui zake. Mwanamke mjane hana mtetezi. Mwanamke mjane huenda hakuwa na mtoto mkubwa wa kwenda kusimamana na maadui zake, wala hakuwa na ndugu zake labda wanaweza kwenda kudai ile haki yake kwa adui zake. Akaona huyu kadhi, kwa sababu ako na mamlaka, Ya kumpatia na kuamrisha vitu vyake apewe, ndiye atakayemwendea. Mwanamke huyu tunatambua ya kwamba alitambua haki yake. Kitu cha pili, alitambua msaada wake unatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu katika nyumba ya Bwana. Naomba tumtazame huyu mwanamke akiwa mwanamke hana mahali popote pa kupata msaada na vitu vyake vikiwa vimeenda, tukianzia na shamba. Wakati mwingine wanawake wakibaki wakiwa wajane, watu wao wanawaonea. Kama alikuwa na viti vizuri, kuna mtu anazionea, anataka kwenda kuzibeba. Kama alikuwa na shamba lake, kuna mtu ameshalichukua tayari, na kuna mtu anataka kumfukuza kwa ile nyumba atoke, imilikiwe na mwingine. Nataka muone hiyo picha ya kwamba yule mama huenda akawa alikuwa amebaki hana chochote, lakini sasa akawa hana mahali pa kwenda, na akatambua ya kwamba ninaweza pata hizi vitu tena, na mtu wa kunisaidia kupata hizi vitu tena ni yule kadhi ambaye alikuwa dhalimu, hamchi Mungu wala hatambui mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi sisi wapendwa ambao tumeokoka huwa tunaweza tambua haki zetu ama tukakosa kutambua haki zetu, na tukitambua haki zetu hatujui msaada wetu unatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kutambua haki yako ni gani, unaenda kudai nini, hutakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii persistence ama kufuatilia, yaani kuomba bila kukoma mpaka uwe kuna kitu unaombea, na bila kukoma mpaka uwe hiyo kitu kile siku utaiona, ndio utabadilisha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa anajua yeye anadai nini kwa kadhi, sio kwenda kubahatisha. Kama ni shamba imeenda, kama ni watoto hawana mahali pa kukaa. Kwa hivyo akatambua ya kwamba mimi huyu mtu atakayenisaidia ni huyu kadhi ambaye ni dhalimu na ni mbaya, aheshimu watu. Na kama aheshimu watu, je, mimi mama mjane ataniheshimu? Lakini mama hakuona hiyo, akaenda kila wakati. Biblia inatuambia kwamba alikuwa anarauka kila asubuhi kwenda kwa yule kadhi, na kadhi akawa ameudhika na kuja kwa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni sisi tungekata tamaa. Ingekuwa ni wewe labda umeenda siku ya kwanza, ukaenda ya pili, labda umeenda kwa gavana. Unajua gavana wetu anasaidia watu sana. Nasikia huwa watu wanapanga laini hapo kwake. Kabla hajatoka Mwatate utapata saa 12 hapo kwa barabara. Wamama wamepanga laini, wanangojea afungue mlango, waingie wapewe chai na mkate kabla hujaelezea shida zako. Lakini huyu kadhi alikuwa hajali watu, alikuwa ni mkubwa lakini hajali watu wala Mungu. Lakini mama akawa anaenda hivyo hivyo, alikuwa na riski. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, mama alikuwa anahatarisha maisha yake, kwa sababu huyu kadhi angesema huyu mama afungiwe huko na asitoke tena. Ingekuwa ni serikali yetu ya leo, lakini Bwana anisaidie siingilie serikali. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni siku ya leo, huyu mama angebaniwa mahali asionekane tena, kwa sababu nani atafuata? Hata ukimuua nani atamfuatilia? Ukimfungia kwa room asionekane, nani atamfuatilia? Hakuna. Kwa hivyo huyu mama, kitu ya kwanza alihatarisha maisha yake ili apate haki yake. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza alipotambua haki yake, akajua ile shamba ni yangu, hii nyumba ni yangu, hizi vitu vyote viko hapa ni vyangu, zile ng'ombe pale, zile mbuzi zingine pale, kuna shamba ingine, kuna plot ingine, na zote zimeenda. Kitu ya kwanza alitambua vitu vyake viko namna gani, nani nani ako navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakristo mpaka tutambue kwamba haki yetu kwa Mungu ni gani. Mungu ametupa uzima, Mungu ametukirimia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ya kwamba uponyaji ni wa watoto wa ufalme wa Bwana. Kwa hivyo uponyaji ni sehemu yetu na ni haki yetu tunayoidai kwa Mungu wetu. Ufanisi ni haki yetu, maana Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki kwa baraka, nitakubariki, na akambariki. Hakuna mtu alikuwa na utajiri mkubwa kuliko Ibrahimu baba yetu wa imani. Kwa hivyo tunapokaa katika umaskini na kujifariji, heri maskini, maana watamuona Mungu. Baba yetu wa imani, mwanzilishi wa imani ambayo tunaifuatilia, alikuwa tajiri mkubwa, alikuwa na wafanyikazi wengi zaidi ya 300, alikuwa na ngamia, alikuwa na ng'ombe. Yaani kuna wakati vita ilitokea kule Sodomu mahali Lutu alikuwa anakaa, Ibrahimu akachukua wafanyikazi wote wale alikuwa na wao, alikuwa amewatrain kama maaskari. Bwana asifiwe. Alikuwa amewatrain kama maaskari. Sasa akachukua kikosi yake kama maaskari, Sodoma na Gomora, mahali kijana wake alikuwa anakaa. Na walipoenda Ibrahimu na hii jeshi lake waliwaua maadui zote, na chochote walikuwa wamebeba cha Sodoma na Gomora wakaregesha. Ndiposa Ibrahimu akiwa njiani anarudi, anakutana na Melkizedeki, akamtolea fungu la 10 za zile vitu alipora maadui. Kwa hivyo huyu mtu hakuwa mtu mchache. Baba yetu wa imani hakuwa mtu mchache, alikuwa mtu tajiri, hakuna kikosi cha askari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaongea mambo ya ufanisi ni mambo yalipo, kwa sababu kuna watu wanapiga eti tunahubiri injili ya prosperity. Hiyo sio injili, hiyo sio gospel ya ukweli, that is gospel. Bwana asifiwe. Hiyo ndio imani Mungu aliyoweka kwa Ibrahimu, na Ibrahimu ni baba yetu, tunamfuata. Kwa hivyo haki yetu ingine, kando na uponyaji, kuna haki nyingi. Kuna haki ya ufanisi. Mungu mpaka atufanikishe, atuongeze, apanue mipaka yetu. Aliwaahidi pia wana wa Israeli nchi ambayo imejaa maziwa na asali na iko na utajiri mwingi na matunda yalikuwa kule. Kanaani haikuwa hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatambua utajiri ni kitu ya maana. Mungu anatambua kuwa na wingi wa vitu mwanadamu anahitaji. Kwa hivyo hiyo pia ni haki yetu. Unapoitambua utaiendea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama huyu mwanamke ambaye alikuwa mjane, alipotambua haki yake akatambua nani atakayemsaidia. Unapotambua haki yako mbele za Bwana kama mteule, utafahamu ya kwamba ni nani anaweza kukusaidia. Na mtu anaweza kukusaidia ni Mungu mwenyewe mwenye hizo vitu zote. Tunapomwendea, tunapoenda kumwambia Bwana tunakusii, tupatie hiki, tupatie hiki, tusaidie na hapa, tunajua tuko at the right position na tunaenda kwa the right person, ama mtu ambaye anayestahili zaidi, Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba kama huyu mwanamke ambaye alikuwa anaenda kila siku, kila siku, Bwana Yesu asifiwe, na hakuvunjika moyo. Hata akiongeleshwa vibaya hakuvunjika moyo, aliamka tu na kwenda, akahakikisha ya kwamba mimi mpaka ile siku nitapata haki yangu ndio nitaacha kwenda kwa huyu mzee. Bwana asifiwe. Nasi mpaka tupate haki yetu ndio tunyamaze, mpaka tupate haki yetu ndio tuweze kubadilisha maombi. Bwana asifiwe. Hakuna kujifariji hapa, oh, Bwana Yesu asifiwe, Mungu alipenda haya maisha ndo nilipangiwa, Mungu alipanga tu niishi hivi hivi town niombeombe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenena, ametuahidi ahadi nyingi katika Biblia. Ni vile sasa sisi wa Afrika, acha niseme wa Afrika kwa sababu wazungu wao wanajua hawakati tamaa. Bwana asifiwe. Mzungu akianza kufanya utafiti wake huwa hakati tamaa. Angalia ameanguka mara ngapi. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunakata tamaa mara ya kwanza, ya pili umefail, ushakata tamaa. Huyu mama hakukata tamaa kwa sababu siku ya kwanza ameenda hajapata haki, siku ya pili ameenda hajapata haki, siku ya tatu ameenda hajapata haki. Atuambie alienda mara ngapi, lakini alifuatanisha mpaka ile siku alipata haki yake. Na sisi tunastahili mbele za Bwana tunapotambua haki yetu kwa Mungu wetu, tuombe, tuindai, tuifanyie kazi mpaka ile siku tutapata ile kitu tunataka. Bwana asifiwe. Makosa tunafanya ni kuachia katikati na kusema nimejaribu ya kutosha tu, acha ikae. Oh, nimeomba mara nyingi, hata wacha tu, hata hiyo kitu siombei tena. Mtumishi, hata usiniingize hapo. Nimeomba, nimefunga, nimefika mwisho. Umefika mwisho na hujapata. Omba mpaka ile siku utapata. Bora umetambua ni haki yako. Bwana asifiwe. Ukishatambua hii ni haki, ipiganie. Bwana Yesu asifiwe. Mama alipigania. Mama alipigania mpaka ile siku alipata. Lakini sisi Wakristo tumejazwa na uvivu mwingine. Wacha niite uvivu. Tunaomba siku ya kwanza, tunakaa katika haki na kumtumainia Bwana mwezi mmoja, mwezi wa pili unasema hapana, unaruka kwa waganga. Yaani unaanza kutafuta msaada kwingine. Bwana asifiwe. Unaanza kutafuta msaada kwingine. Hapo ndo unakoseana. Kwa sababu utatafuta huko utapata, utatafuta huko na ushapoteza focus. Bwana asifiwe. Mwelekeo wako ulipotea wakati uliacha kutegemea yule ambaye ulikuwa umeseti siku ya kwanza. Kuna vile ukianza ulisema ya kwamba msaada wangu utatoka hapa, na ukahakikisha ya kwamba utatoka hapa. Sasa fanya bidii, usikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ninasema hapa persistence comes after having a certain dream in life. Bwana asifiwe. Ama kule kusisitiza kutokata tamaa kunatokana na kuwa na maono ama na ndoto katika maisha yako. Unapokuwa na ndoto ya kukimbizana nayo katika maisha yako, kuna yale mambo umeweka mbele, unasema mimi miaka 2, miaka 3, miaka 5, miaka 10 ijayo nataka niwe hivi, nikae na hiki, niwe na hiki, niwe na kile. Hiyo ndio kitu ambayo itakufanya usikate tamaa. Hautahesabu maanguko ni mangapi, hautahesabu umejaribu mara ngapi ukashindwa, lakini utahesabu ile ndoto yangu ni iliyo mbele yangu, nimeifikiria, imefika, imetimia. Na kama haijatimia hautakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoendelea na kusisitiza na kuomba na kutafuta na kufanya bidii mpaka uwe na maono, mpaka uwe na ndoto iliyo mbele yako. Na ninasema ya kwamba hii ndoto nayo ukutana na vizuizi. Unapokuwa na ndoto, unapokuwa na maono, unapokuwa na mtazamo wa future yako ama mahali unapoenda, mpaka ukutane na vizuizi katika njia. Hakuna kitu kizuri huwa kinakuja hivi hivi. Hata wanafunzi mnajua hivyo. Grade nzuri ama marks mazuri haikuji hivi hivi ukiwa umelala ukaamka ukaenda kwa mtihani. Hapana, mpaka uifanyie kazi. Na hata wakulima wanajua hakuna mazao mazuri unaenda unapanda na unaenda kulala, ungojee miezi 3 iishe uende kuvuna mahindi, utavuna kitu? Kwa hivyo kitu kizuri mpaka ukigharamikie. Kitu kizuri, ndoto yako ambayo uko nayo mpaka uilipie gharama. Na iko na, nimesema ya kwamba iko na changamoto nyingi, iko na obstacles katika barabara yake, iko na kuvunjwa moyo katika barabara yake. Tukiangalia mtu kama Yusufu alipokuwa na ndoto za kutawala ndugu zake, hata mama zake, hata wakuu wote, alikutana na pingamizi zote, alikutana na changamoto nyingi. Tukiangalia pia Daudi alipokuwa anaenda kupigana na ule mtu Goliath, alikutana na vitu vya kumvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Alikutana pia na ndugu yake wa kuzaliwa naye, tena mkubwa wake, akamwambia umekuja kufanya nini hapa? Hiyo ilikuwa kitu ya kumvunja Daudi moyo asiende akafikia hatima yake. Kwa hivyo wakati uko na ndoto mpendwa, wakati uko na maono unataka kutekeleza, ujue ya kwamba utakutana na vizuizi kabla hata hujaanza. Ujue vizuizi ziko, changamoto ziko za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika ndoa kuna changamoto, kwa sababu ndoa ni ilianzilishwa na Mungu. Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa, na ni mapenzi na ni sheria ya Mungu watu waoane. Bwana asifiwe. Mungu, yani Paulo ndiye alikuja kusema ya kwamba kama utawezana na ndoa, nenda uolewe, kwa sababu ya kuwaka moto, kwa sababu ya nini. Lakini Mungu hakupeana hiyo option. Mungu alisema ya kwamba amewaumba wa wangapi? Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa. Kwa hivyo katika ndoa, kwa sababu ni jambo na ni institution ya Mungu, akasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, na akaibariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hili ni jambo la haki kutoka kwa Mungu, na liko na changamoto tele, liko na pingamizi tele, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alianzisha mwenyewe na akakiweka wakfu na akakiheshimu na akachukia talaka. Kwa hivyo shetani naye analeta vikwazo ili usitimize sheria ya Mungu. Ndiposa unaona ndoa nyingi hata wakati huu wa mwisho ziko na mafarakano mingi, hata vijana wameikataa, wengi wamesema hapana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni kitu ambacho ni takatifu mbele za Mungu na alikiheshimu. Haleluya. Kwa hivyo ninaposema ukiwa na maono ama ukiwa na ndoto itakutana na changamoto nyingi. Changamoto ziko kwa kile kitu ambacho kitakufaidi wewe. Angalia ile kazi yako ambayo inakuletea pesa nyingi. Angalia zile changamoto unakutana nazo, ziko nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema ya kwamba vile ndoto yako ama maono yako yalivyo makubwa, ndivyo changamoto ziko nyingi na kubwa na kali. Haleluya. Mpaka watu wataanza kukushuku, na huyu mtu ameokoka kweli? Wengine watasema ya kwamba umeanguka, umemwacha Bwana, kwa sababu yale mambo unakutana nayo sio ya kawaida. Mtu ambaye ako na ndoto isiyo ya kawaida anakutana na vitu ambavyo si vya kawaida kwa wengine. Mtu ambaye ako na maono ambayo ni makubwa, hayana watu wengi, hukutana na vitu vya kumpinga vikubwa ambavyo havijakutana na Nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukijiangalia katika maisha yako, kama hakuna changamoto yoyote ambayo wewe una face, jua ya kwamba una maono na una ndoto, na kama iko ni ya hapa umekanyaga ile ya inzi. Nasikianga inzi anaonanga tu inchi 2, haoni kule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hakuna changamoto unayo face katika maisha yako, jua kwamba hakuna mahali unaenda, na kama unaenda ushafika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo the moment uko na ndoto kubwa, ndivyo changamoto ziko kubwa. Ujiandae, na ukianza unajiandaa kukutana nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini zaidi ya yote tuko na msaidizi ambaye ni Mungu, ambaye anatuwezesha kwa lile ambayo tumeamua kufanya. Bwana asifiwe. Mchungaji anatuambia kwamba maamuzi ni yetu, kile umeamua kufanya. Kuna roho ya kukuwezesha kufanya kile umeamua. Kama umeamua kumcha Mungu na kumtumikia Mungu, roho wa Mungu atakuwezesha, atakupa nguvu ya kuendelea. Bwana asifiwe. Na kama umeamua pia kumtumikia adui shetani, kuna maroho ya kukuwezesha pia kufanya hiyo kazi vizuri.
Amen.
Hakuna kazi haina mtu wa kumzindikisha, ya kumwezesha, utawezeshwa vizuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini inategemea nani anayekuwezesha, nani anayekupa nguvu, ni Mungu ama ni shetani? Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi wanadamu hatuwezi kaa peke yetu, tunahitaji nguvu extra.
Amen.
Hata yule anayekuambia kwamba mimi siendi kanisani, simtumainii Mungu na siendi kwa ibilisi, ashachangua ibilisi tayari, kwa sababu huwa ambishi hodi. Hata maandiko yanatuambia kwamba wakati mtu ameokoka akatolewa roho ikatoka, maroho machafu yakatoka yakaenda jangwani, roho wa Mungu akaingia. Zile maroho huwa zinazunguka huko jangwani na zina kazi kija kuchungulia mahali zilikuwa zinakaa. Nyumba yetu bado iko safi, wakipata roho wa Mungu yuko hapo wanarudi. Lakini ile siku atapata imesafishwa, haina mtu, wanaenda wanachukua wengine saba, wanakuja kukaa hapo. Na maandiko inasema mwisho ule mtu unakuwa mbaya kuliko ule mwanzo wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama ulikuwa mwizi na ukaokoka, alafu ukarudia wizi, utaimba kuliko vile ulikuwa unaimba ukiwa hujaokoka. Kwa sababu kuna maroho yamekwisha kukutia nguvu mengi kuliko yale ulikuwa nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ninasema ya kwamba the more the dream is, the bigger the dream, the bigger the goals, the bigger the vision, the bigger the discouragement, the obstacles and the resistance. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nikasema ya kwamba tunahitaji kukua katika hii roho ya kutokata tamaa katika maisha. Bwana asifiwe. Yaani tukuze roho ya kutokata tamaa katika maisha. Tunaona watu wengi wamekuwa na mapresha, sukari, wengine wanajinyonga kwa sababu ya kukata tamaa. Na mtu anakata tamaa kabla hata hajajaribu. Kwa nini usijaribu mara moja, ya pili, ya tatu, ya nne? Hata kama ni biashara, jaribu. Bwana asifiwe. Ianguke, anza ingine. Ijaribu, ianguke, usivunjike moyo, sababu watu wanakuambia wewe huwezi chochote. Ah, wewe huwezi. Ah, achana na hizi biashara, hata wewe una mkono wa biashara, uko nao. Jaribu tena. Jaribu mara ingine na ingine mpaka ile siku itakubali. Bwana asifiwe. Nimesikia mchungaji mmoja akisema ya kwamba alianzisha kanisa ya kwanza ikaanguka, ya pili ikaanguka, ya tatu ikafaragana, lakini ya nne ikasimama na ndio the biggest in Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Hakukata tamaa. Hata wale watu ambao wanakuja, wale wazungu ambao walileta hii mambo ya stima ya bulb, huyo mtu alijaribu mara nyingi ikiwa ina fail, ikiwa inakosekana kukwenda through. Bwana asifiwe. Lakini hakukata tamaa. Alikuwa na ile mpaka hii kitu ifanyike. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini tunakata tamaa wapendwa? Tunakata tamaa mapema sana. Umejaribu siku ya kwanza, ya pili ushakata tamaa. Usikate tamaa mpaka ndoto yako itimie. Usikate tamaa mpaka umuone Mungu. Bwana asifiwe. Ile siku ulitangaza ya kwamba nimeokoka na watu wakajua umeokoka, wanashinda kukuambia hey, wewe na wokovu, wewe na kanisa. Pana, simama kwa Mungu mpaka waone huyo Mungu ndani yako amefanya kazi.
Amen.
Simama na Mungu mpaka washuhudie na kweli huyu Mungu, huyu mtu alikuwa amemtumainia Bwana.
Amen.
Yesu aliteswa wakati wa mwisho akilipia deni zetu, aliteswa, watu wakamtemea mate. Wengine wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, si ulikuwa unafufua wafu, si ulikuwa unalisha watu, mbona unajaa hivi? Hata akiwa msalabani kuna mwizi anamwambia wewe si ulikuwa unafufua watu, si utuokoe, ujiokoe wewe na utuokoe na sisi. Yaani Alidhihakiwa. Yesu alidhihakiwa, wapendwa, na akiwa na uweza na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakufanya hayo yote kwa sababu alikuwa na lengo, alikuwa na maono, alikuwa na dream ya kwamba mpaka nikomboe wanadamu. Alikuwa na mission. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo mission aliyavumilia yote aliyapitia. Chukua maandiko, soma. Yesu hata kutemewa mate na vitoto, Yesu hata kuongeleshwa vibaya na watu hata wa chini sana, na hakujibu, alivumilia akiwa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani unaona yale mateso unastahili kupatikana nayo wakati uko na maono ya kutimiza ambayo ni ya kiungu. Yesu alipatikana na mambo mengi, akabebeshwa msalaba, akawekwa kofia ya mimba, anavumilia, ako na uwezo wa kufanya hao watu vipofu. Kuna wakati alikuwa anaenda kurushwa kwa korongo na Mafarisayo, lakini kwa sababu haukuwa wakati wake, aliwafunga macho na akapita katikatini mwao. Alikuwa na uwezo mkubwa, lakini kwa sababu ile ndoto alikuwa nayo ya kukomboa mwanadamu, na mwanadamu alikuwa akombolewe, Yesu afe, aende kuzimu, achukue funguo kule kwa shetani, ndio arudi afufuke, atupatie hayo mamlaka, atukomboe sisi. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo mission Yesu alikuwa nayo, alidharau shida zote, alidharau kutemewa mate, alidharau changamoto za kila aina. Hata mtu msalabani anamwambia jiokoe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapopitia changamoto hizo, wakati uko katika kutimiza ndoto yako na maono yako, utapitia changamoto kama hizo. Watu watakudharau, watu watakuona hauna haja ya kuishi, hata sauti yako haitakikani. Bwana asifiwe. Hata hakuna jambo lako linaweza faulu. Lakini pamoja na hayo yote, kimbizana na ndoto yako, usiachie watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiache, kimbizana nayo mpaka ile siku itasimama na watu watasema, na wao ndo watasema ya kwamba na kweli ulikuwa na maono. Waliomtesa Yusufu walikuja pia kukaa chini yake na kuinama chini yake na kutawaliwa na yeye, kwa sababu naye Yusufu alikuwa na maono na ndoto na mission. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama kadhi, tuko hapo hapo, alipokuwa anaenda kwa huyu kadhi, alikuwa na duka moja tu, hakubadilisha. Bwana asifiwe. Wala hakusema wacha hii maono naona ni ngumu sana, niweke kando, niende nitafute mengine. Usibadilishe, usibadilishe. Bwana asifiwe. Kaa na ile ile ya mwanzo, shikilia hiyo hiyo, kimbia nayo. Wanafunzi, hata kama unafanya bidii, hesabu haingii, masomo mengine haingii, usikate tamaa, bado kuna nafasi. Kama Mungu amekuweka hai, kuna nafasi ya kubadilisha historia, kuna nafasi ya kubadilisha maisha ya kwenu, kuna nafasi ya kubadilisha hata mtazamo wako wakati uko na ndoto ya kufikiria.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tusikate tamaa na tuanze kusema yapangwa na Mungu. Mungu alipanga, hakupanga hivyo, wewe ndio umejipangia na uvivu wako. Kuna kazi ya Mungu na kuna kazi yetu sisi kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa, acha niseme hii, success consists of going from failure to failure without losing heart. Yaani ukiwa utafaulu ama utafanikiwa katika barabara hiyo, utakutana na kuanguka na kuanguka na kuanguka. Kuna maandiko inasema ya kwamba mwenye haki huanguka hata mara saba, lakini ya nane anaamka anaenda. Kwa hivyo usichekelee mtu anapoanguka wakati wa kwanza, aanguke tena, aanguke pande hii ingine, umhesabie kuanguka kuwe kumekuwa kwingi mara tano, useme ah, huyu ana maana. Ana maana kwa sababu mara ya nane ataamka, atafanya maajabu na utashangaa kwa sababu atakuwa mbele yako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mzungu mmoja anaitwa Lincoln. Huyu mtu ambaye nitamsomea historia yake alafu nitamalizia hapo. Katika mwaka wa 1816 familia yake iliondolewa mahali alikuwa anakaa, wakaondolewa kwa familia yake. Mwaka wa 1818 akampoteza mamake. 1831 akaanza biashara ikafa. 1832, Bwana Yesu asifiwe, akaenda kugombea awe gavana na akalusi, akafail. Bwana asifiwe. Hakukoma hapo. 1834 akaenda akagombea hiyo kiti tena na akashinda. 1838 akaenda kugombea awe spika wa mbunge akashindwa. 1840 Akapoteza uchaguzi mwingine. 1856 akaenda akagombea upresident, akapata 100 votes ama kura 100 katika mamilioni, lakini 1860 akachaguliwa kuwa rais. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu mtu, hii ni historia ya ukweli, ende ufanye utafiti. Huyu mtu hakukufa moyo, hakukufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea kwa sababu alikuwa na kitu kinamuelekeza, yaani kuna kitu kilikuwa kinamkula, kinamsumbua ndani yake mpaka nikae hivi. Akafeli, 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 mambo yote akijaribu hiki kinafeli, anajaribu biashara. Kumbe huyu mtu alikuwa ni rais wa nchi, ndio ilikuwa inapingwa hizo siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusihesabie watu maanguko yao, nao usivunjwe moyo na vile umefeli na ukaanguka. Usivunjwe moyo na kile umeombea bado hujapata. Usikate tamaa, endelea. Naomba tusimame tumlete mchungaji, na Bwana atutie moyo, tufanye maamuzi ya kutokata tamaa kwa yale mema tunayoyafanya, kwa kile ambacho tunafanya kwa maisha, kwa sababu tukikata tamaa hatutawahi pokea, lakini tukiendelea tutapokea, tutapokea ndoto zetu, tutazifikiria, tutapokea ahadi zetu kwa Bwana, zitatimia, zitaonekana, hata kama si leo wala kesho, lakini ipo siku itaonekana. Mungu wetu atashuhudiwa. Mwinulie tu Bwana mikono, mwambie Bwana nisaidie.